Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Katika sehemu ya pili ya segmenti hii ya Loudspeaker Drug Abuse, story ya ukweli, tumemsikia kijana Frenki Ilomo, mwenyeji wa mkoa wa Njombe, aliyekuwa akifanya kazi katika kampuni ya mabasi ya Superfeo Songea mjini mkoani Ruvuma, alivyotelekezwa na mke wake baada ya kufukuzwa kazi baada ya kujichanganya mazima katika matumizi ya madawa ya kulevya aina mbalimbali ikiwemo cocaine. Katika sehemu hii ya tatu tutamsikia kijana Frenki baada ya kupata tiba methadone na kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya. Ameikumbuka familia yake ambayo ni mke na mtoto waliokimbilia nyumbani kwa wazazi kijijini kwao Mkako Mbinga. Lakini pia Frenki atatusimulia madawa ya kulevya yalivyokuwa na gharama kubwa, ambapo inatakiwa mraibu atumie wastani wa shilingi 30,000 kwa kima cha chini kwa siku, yaani kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, wakati wa kwenda kulala. Vinginevyo utakiona cha mkata kuni ama mtema kuni. Kwa namna gani? Ambatana nami katika segmenti hii ya Loudspeaker Drug Abuse Real Story inayokujia kupitia chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ukiwa nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji. Saluti sana kwa kusubscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ili na wengine waweze kusikia kile ambacho waraibu wanakumbana nacho, maoni yao ama ushauri wao kwa jamii, familia na walezi, lakini pia nini kifanyike kwa kizazi cha sasa cha kidijitali ambao wanatamani, wanapenda kuzama huko ama kuingia huko, ikiwa ni wanaona ni mambo ya utandawazi. Na vile vile ni saluti sana kwa kukomenti kupitia taarifa hii. Karibu katika mahojiano kati ya mwandishi wa makala hii na kijana Frenki Ilomo aliyekuwa mraibu na muuza wa ngada, yaani madawa ya kulevya.
Napenda sana nifanye mawasiliano na familia yangu ile, kwa sababu yule mke wangu ni yani aliniacha kupitia mazingira haya ya uraibu. Kwa hivyo napenda sana akipata mawasiliano yangu anitafute, kwa sababu ndugu wananiuliza hivi, toka mihangaiko yako mbona hatujai kuona umetuletea mtoto hapo, kwamba huyu mtoto wangu, na nabaki tu nasema kwamba mtoto yupo sehemu fulani, na nishawahi kumpeleka kwa shangazi, kwa sababu kuna shangazi yangu alikuwa anafanya biashara ya duka la vioo pale Songea. Kuna siku ya siku nilimpeleka mke wangu, kama huyu ni mke wangu na nimezaa naye mtoto huyu hapa. Shangazi akaniambia, bwana, nashukuru kama kweli katika mihangaiko yako umeipata familia, basi ila kama huna uwezo wa kuilea ilete hapa kwangu, kwa sababu wewe tabia zako tunazifahamu. Hakuna kitu kibaya kama uraibu. Kwa hivyo kama una uwezo kumlea huyu mtoto tuletee. Sasa nikamwambia hapana, nina uwezo wa kumlea kwa sababu kipindi hicho bado niko kwenye kampuni, lakini natumia sana madawa. Ndugu ambao wananipenda taarifa walizipata mapema sana. Kwa hivyo basi ikawa nimepoteana hivyo na familia yangu ile, mpaka kesho sina mawasiliano naye hivyo. Ila nashukuru, yani nashukuru tu kwa serikali kuleta hii tiba kwamba itafika siku nitafuata familia yangu.
Tusiojua unapozungumzia hizo nini, hiyo nini ya kusaga,
Ndio ya kusaga.
ni kwamba mlikuwa mnapataje? Kuna maeneo ambayo yanafahamika,
Kuna maeneo ambayo kuna watu wanauza, na mimi yale maeneo ndio yani ambao wale wauzaji wanaitwa mapusha kiasi ambacho mimi nisingewafahamu, ila yule mdogo wake wa Superfeo anaitwa Mateso Msigwa ndo alinipeleka, bwana, hapa mimi nikiwa nimetingwa pale kazini, utakuwa unakuja hapa kuchukua unaniletea.
wale mapusha. Yeah. Na walikuwa wanauzaje?
Walikuwa wanauza shilingi 2000 kila kete moja. Kwa hiyo lazima uchukue kete tano shilingi 10,000. Sasa ukivuta asubuhi zile kete za za 10,000, ina maana mchana tena kwenye saa 7 saa 8 lazima uvute tena. Ina maana bila kuvuta, yani huwezi kufanya lolote, yani huwezi kufanya lolote bila kuvuta yale madawa. Kwa hivyo saa 8 uvute tena ya 10,000, saa unapoenda kulala saa 2 saa 3 lazima uvute tena. Kwa hivyo
Unahitaji uwe na pesa.
Yani inahitaji uwe na pesa, yani kama una pesa basi uwe na kazi ambayo hata kama uwe na kazi itafika siku utaharibu, kutokana na matumizi yanakuwa makubwa tofauti na ya kawaida.
Na sasa unawaambia nini ya jamii kwa ujumla?
Jamii naiambia kwamba isijaribu kuingia kwenye makundi. Makundi ni mabaya sana. Wengi tumeharibikiwa, tumekuwa makazini, wengi walikuwa wanajeshi, walimu, lakini wameharibiki, yani wameharibu kazi kutokana na uraibu. Yani hata uwe umetimia vipi, lakini lazima siku ya siku utaanza, utauza mpaka simu huwezi kuwa nayo, godoro utauza, utabaki tu unalala chini. Mwisho wa siku unaweza kuingia hata kwenye uhalifu.
Hadi nukta hii sina la ziada. Ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako kupitia segmenti ya Loudspeaker Drug Abuse, Real Story kuhusu waliotumia madawa ya kulevya. Asante sana na maua yako mengi sana kwa kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Usikose sehemu ya 4 ya segmenti ya Loudspeaker Drug Abuse, stori ya ukweli ya matumizi ya madawa ya kulevya. Hadi wakati mwingine, bye bye.